Komanda, tupandeni tupige kazi.
Telefone yako. Mimi sina numero, sio na numero yangu ite pa WhatsApp, mpaka pa WhatsApp.
Mambo vipi?
Mambo vipi vipi, tunashukuru. Tunashukuru Tanzania tupokelea mzuri kabisa. Tunasema asante kabisa, asante kabisa, tunashukuru.
Hongera sana.
Mimi nasema hapa tunaenda kwetu, tunarudia kwetu, me tuendelesha tena Tunisie, tutende tena kuwapiga kwa mpira ingine tena, tunarudi kwetu Kongo. Antuka Tanzania vipi vipi kabisa.
Safi kabisa.
Furahi na support ya Tanzania.
Naam, tunashukuru wananchi wote wa Tanzania kuya kutusaidia, kutusutenir juu ya mechi ya leo. Tunaiwina, tulikuwa na huzuni kushinda kuchezea kwetu, tunakuwa kuifuata machi hapa kwenye Tanzania. Tunashukuru wakubwa wote walitusaidia kabisa juu ya kubeba victoire yetu ya leo. Asante sana.
Bwana kwema?
Kwema tu, mambo vipi?
Niko njema. Naona mmefurahi kweli kweli, mlikuwa na ndugu zenu hapa TP Mazembe.
Ndio tumefurahia kwa sababu wamekuja hapa, tumewapokea kama ndugu zetu pia. Kwa hiyo hivyo na pia wamepata matokeo, kwa hiyo wanaenda kwao, nafasi nyingine sasa ya kujiuliza hivyo.
Nini ambacho umekipenda zaidi kwenye mchezo wa leo?
Namna ya ushangiliaji, ndio ushangiliaji na mpira. Wamecheza mpira mzuri, japokuwa fitness haipo vizuri sana, nadhani kwa sababu ya muunganiko wa timu ya hivyo.
Sawa, mashabiki hao wa TP Mazembe wakiwa wanaondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii ni baada ya kumchabanga Esperance de Tunis goli 1-0 katika mchezo wa michuano ya African Football League ambao ulipigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unaweza kushuhudia shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa TP Mazembe, na wamesema wanashukuru sana Watanzania kuja kuwasupport katika mchezo huu, na imani yao kubwa wanasema kwamba hata kama wangecheza nyumbani kwao basi wasingepata shangwe kubwa kama ambalo wamelipata leo hii hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika michuano ya African Football League. Unaona hapo shangwe limekuwa ni kubwa, Watanzania wamejitokeza huku wengine wakiwa wamevaa jezi zao za timu ambazo wao wanazishabikia. Nimeziona timu mbalimbali zikiwa zimekuja hapa kwa maana ya mashabiki wao, na hao naona mashabiki wa TP Mazembe hao kila mmoja ana staili yake. Unaona hapo bwana.
Pokea vema hapa
Unaambiaje Tanzania?
tunapiga aksanti, mnatupokea vema TP Mazembe na wina. Unaona ni Super League mchezo ya sasa hapa Afrika, tunapiga aksanti. Mungu awabariki, asante.
Wanasema asante Tanzania, mmetupokea vizuri. Hao ni TP Mazembe supporters wako vyema kweli kweli, na kivumbi na jasho tumeishuhudia leo ikiimbwa live katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunashukuru kwa Tanzania kwani walitupokea vizuri, wafanatiki ya Simba.
Tanzania nchi ya anafunga Baleke anafunga kule.
Sawa, wamemtaja Baleke hapo. Wamefurahi kweli kweli. Unaona mashabiki wa TP Mazembe wakiondoka katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kumchabanga Esperance de Tunis goli 1-0. Mama Boko, nawe ulikuwepo eh? Sawa. Mama Boko.
Niambie shoga yangu neno moja tu kwenye mchezo wa leo.
Nini bwana, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Si umeangalia?
Nimetoka kushangilia Topu Mazembe naondoka.
Topu Mazembe umeshangilia? Na goli uliona? Ilikuwaje?
Zuri tu.
Ndio ilikuwa ndugu zako Mazembe leo.
Leo.
Hujaenda kwa wale Esperance de Tunis. Kwa nini sio wale Esperance? Kwa nini?
Siwataki Waarabu.
Wataki Waarabu. Lakini wale Mazembe mwaonaje?
Nimewakubali weusi kama mimi.
Na wameshinda goli 1-0. Na ambako huna baya.
Sina baya.
Sasa kule mwenzangu Misri mambo yatakuwa
Vizuri. Kule
timu iko Misri sasa.
mambo yatakuwa mazuri tu. Kama kaida yetu siku sifuge mambo yatakuwa safi tu.
Leo mnakwenda kumtoa Ahali kwake.
Aliali tunamtoa huko.
Kule kama ngapi? Nani mna kumtoa?
Aliali.
Maboko aliali tena.
Piga mbili kule sasa bila.
Kule 2-2. Hapa ilikuwa 2-2. Na mimi Maboko umeka VIP shoga yangu hapo.
Nilikaa VIP leo.
VIP? Umemuona nani pale?
Pale VIP watu wengi tu afu pazuri tu.
Mama Boko huyo hana baya, kawashuhudia TP Mazembe pamoja na Esperance de Tunis.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.